Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa tahadhari kuwa hospitali haswa katika kaunti ya Nairobi zimejaa na kuwataka wananchi kuzingatia zaidi masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Kagwe anasema hali hii imetokana na mapuuza ya Wakenya na kutangaza muda zaidi wa kafyu, ambapo sasa taifa zima litazingatia kutotoka nje kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11 alfajiri. Chemutai Goin ana maelezo kamili.
Are we ready?
Ni siku 500 tangu ugonjwa wa COVID-19 kuthibitishwa hapa nchini, na sasa imebainika kuwa hali bado si hali, hasa baada ya mlipuko wa virusi aina ya Delta ambazo sasa zimesambaa katika jamii. Katika hotuba kwa taifa kuhusu hali ya korona nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hii leo akionya kuwa hospitali zinashuhudia ongezeko kubwa la wagonjwa wanaohitaji matibabu.
Today, the Nairobi hospitals are stretched to a limit. And the truth of the matter is that if you fall sick today, within this country, within this county, you are very unlikely to get a hospital bed.
Kagwe akifichua kuwa serikali imelazimika kuongeza vitanda vya wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta na hospitali ya rufaa ya Kenyatta, na kuwa hata hospitali ya kibinafsi ya Nairobi pia imeweka mikakati ya kuweka vitanda 20 zaidi, kwani hali inaendelea kudorora.
But the truth of the matter is that unless we can contain it at this level, unless we can stop the transmission right now, then it is possible that our health system is going to be overwhelmed. And when that happens, then you have got the scenes like you see in other countries. You saw it in India, where a person dies right in front of a hospital and there is nothing that the doctors can do.
Wenyeji wa kaunti 9 ambazo zimeendelea kunakili idadi ya juu ya maambukizi wameonywa kuwa makini. Kaunti hizi ni pamoja na Kiambu, Kajiado, Lamu, Makueni, Murang'a, Nairobi, Nyandarua, Taita Taveta na Tana River.
The weak link in the fight against the pandemic is the non-compliance of individuals to containment measures and protocols and enforcement of the same.
My simple job is to enforce there's no public gathering, political rallies. We are not going to have discussion of these matters. Officers take instruction on this, including the commanders. Those meetings have already been prohibited. Ours is to ensure that no such gatherings which endangers the life of the other citizens.
Kama njia moja ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, serikali imesitisha mikutano ya moja kwa moja na kutaka wafanyikazi wake kufanya mikutano yao kupitia mfumo wa kidijitali. Kafyu kote nchini pia imesawazishwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi, hii ikijumuisha zile kaunti 13 zilizokuwa na kafyu ya kutoka saa 1 usiku hadi saa 10 alfajiri. Takwimu za saa 24 zilizopita zikionyesha kuwa maambukizi yanaendelea kuongezeka, watu wengine 945 wakithibitishwa kuambukizwa, huku kiwango cha maambukizi kikiwa ni asilimia 13. Wagonjwa 1432 wamelazwa hospitalini, 175 wakiwa katika wodi ya watu mahututi. Na huku wagonjwa wanaohitaji oksijeni wakiongezeka maradufu, Kagwe ametaka serikali za kaunti kuweka mabomba ya kupitisha oksijeni. Vifo 16 japo za zamani zilinakiliwa na kusababisha jumla ya vifo kufika 3926. Huku serikali ikiendelea kuwarai Wakenya kufuata maelezo ya kujikinga ili kupunguza msambao wa virusi vya korona. Katika siku zijazo, polisi wanatarajiwa kuendeleza operesheni ya kuwanasa wale wanaokiuka sheria zilizowekwa ili wachukuliwe hatua. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.